Ni siku nyingine tena, tarehe 2 mwezi wa 11 2019. Agri-Connect Tanzania, tuko Kilimanjaro njia panda, kikundi cha kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Ni siku ambayo uomboni vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Na Kilimanjaro njia panda, vijana tunakutana hapa njia panda kwa ajili ya hatua nyingine ya wazo la vijana kuwezeshana, kujiwezesha na kuwezeshwa. Niwashukuru sana vijana wa Tanzania popote pale mlipo kuendelea kutufuatilia. Ni hatua ambayo tunaenda kuipiga sasa, kijana kuweza kuwezeshwa baada ya kujiwezesha na baada ya kuwezeshana, na wakati mchakato huu unaendelea. Endelea kutufuatilia kufahamu nini kimejiri, ni nini Agri-Connect Tanzania wamezungumza na vijana na nini unaweza kupata kujifunza katika mchakato huu wa kuendelea kujifunza, wa kuendelea kufahamu ni nini tunafanya na vijana. Wazo ni lile lile, vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Na usisahau, popote ulipo, usisimame peke yako, tusimame pamoja, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Endelea kutufuatilia, karibuni sana.
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Kwa kuweza kufika, imeendelea kunitia moyo. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuendelee na kama kawaida yetu wimbo wetu Pamoja kwa Umoja. Nani atafurahi tukianza nao? Amina. Basi tutaanza nao, tupige.
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote. Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote. Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Kwa pamoja tutashinda. Popote ulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu. Kwa pamoja tutashinda. Hakuna mwenye Tutashinda.
Tumeshapitia mchakato wa vijana kujiwezesha, kuwezeshana, sasa kuwezeshwa, tukapanga mpango. Na tunavyofahamu ili ni kundi ambalo la watu ambao wamekuwa ushuhuda wa kufanya project ndogo ndogo. Tulifanya interview na ninyi, na pale tulikokutana mkutano ulishare ile ushuhuda wako kile unafanya, na kwa wengine pia tuliweza kuona project zao. Brian, tuliona mradi wako wa kuku, na Hamisi yuko hapa. Sawa, Hamisi tuliona mradi wake wa viazi na alivyoanza, ni ushuhuda kwa vijana wengine. Na leo ni siku ile ya kuangalia sasa zile dokumenti, zile miradi mnafanya, tuweze kuanza kwa urasmi kuona kwamba utaratibu Agri-Connect Tanzania na utaratibu wake ambao utasapoti vijana kuwezeshwa katika hatua ya kuwezeshwa katika kuwapa mikopo midogo midogo yule ambaye ameshaanzisha kitu. Ndio tumeanza na nyie, ni mara ya kwanza kwa Mungu ametupa kibali kwamba tuanze sisi, si ndio? Lakini pia ninaheshimu sana wazo hili, lilianza kama wazo, tulianza vijana wa Uomboni, tulikutana mwanzo kabisa, na washukuru sana wale ambao mmesimama. Kuna ambao hawajaendelea nalo. Hata leo tulitaka tuwe na vijana wa pale Chekereni, lakini bahati mbaya naona hawapo. Kuna hali ya kutokuamini amini vitu. Kuna hali ya kuona yani kwa mfano kwangu mimi kama tuna wazo la kujengea kijana kujitegemea. Kijana unaweza kijana akitoka pale Uomboni akalipa nauli yake, ile inaonyesha ni kitu commitment. Kuna tofauti ya yule kijana kuuliza mtanilipia nauli, na kuna tofauti ya yule kijana kuja akapewa ile nauli. Kwa mfano, kwangu mimi ina maana kubwa sana kwamba unafanya pia sehemu yako ukijua ni sehemu ya wajibu wako, si ndio? Daftari la kuandikia notebook kijana anaweza kujinunulia, lakini hawezi kununua mashine ya kufanya irrigation. Kwa hiyo tufanye kwa nafasi yetu, kwa sababu tunajengeana uwezo wa kujitegemea, si ndio jamani? Hata hapo Chekereni kuna walioshindwa kufika. Niliongea kwa shuhuda hivyo hivyo vijana wawili, na nikawaomba siku ya leo wajumuike na sisi kwa programu hii. Lakini Chekereni kwanza, mkitoka kule ni ghali kuliko kutoka Chekereni. Chekereni kuja hapa Njia Panda ni shilingi 500. Lakini kuna aliyeshindwa kwa sababu anauliza sina nauli ya kuja hapo Njia Panda. Jamani vijana, hilo mnalisapoti? Sisi tunaweza, si ndio? Nani anaelewa mtazamo ninaojaribu kuzungumza? Nani kati yenu anaelewa? Kama unaelewa nyosha mkono. Sema mimi na kuelewa, au nina nia ya kukuelewa. Kama una subira ya kusema mimi nina subira, nyosha, sema mimi nina subira. Amina. Basi tufanye tu hilo zoezi. Kusogeza ile meza pale. Be? Haya, na utaratibu wetu tuna nia ya Agri-Connect sio mikopo midogo midogo. Hiyo ni ziada kuendelea kumwezesha kijana ambaye ameshaonyesha jitihada. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kwamba tunataka kwa ajili tu, kwa sababu lengo ni kumfanya kijana awajibike. Kwa hiyo tunachotaka kufanya, tunataka mwezi wa kwanza baada ya kupokea mkopo wa Agri-Connect Tanzania, ule mwezi wa kwanza utulie, upangilie mradi wako vizuri. Ukianza mwezi wa pili na watatu na wanne, uanze kurudisha kwa awamu ndani ya hiyo miezi mitatu. Urudishe kwa awamu. Kwa hiyo ndani ya miezi minne tangu umechukua, uwe umerudisha ule mkopo. Kwa hiyo unafikiri hapa naona umeandika 460,000. Ndio? Unadhani ukipokea 460,000 unaweza ukarudisha kwa miezi minne, ndani ya miezi minne ijayo, ukafanya kazi na ukapata faida? Sio unaenda kukopa ili urudishe, hapana. Tunataka ufanye kazi upate faida na urudishe ukicheka, na pengine saa hiyo hiyo ukope tena. Unadhani utaweza?
Ndio, inawezekana.
Kwa nini unadhani utaweza?
Inawezekana kwa sababu Shida kubwa nilionao sasa hivi ni chakula cha kulisha na kuongeza vifaranga. Kwa hiyo sasa wale kuku kwa mfano sasa hivi wameanza kutaga kwa kasi. Naweza nikapata tray moja kila siku kwa sasa hivi ambao ni shilingi 10,000.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini sasa kinachonikata mimi sana sana ni hela ya kulishia na hela ya dawa.
Sawa. Sawa. Hii naiweka hapa pia. Zile fomu unazo nyingi? Unawapa eh? Sawa. Mpe akajaze pia. Hii naiweka hapa, nitakuita tena. Sawa eh?
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote. Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote.
Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano udhaifu. Kwa pamoja tutashinda. Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano udhaifu. Kwa pamoja tutashinda.
Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma.
Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja. Mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda. Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja. Mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda.
Yes, hii hapa ni Agri-Connect Tanzania, tuko Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, na tuko katika hapa ni njia panda. Njia panda, na tumekutana na vijana hapa, vijana ambao wametokea Uomboni na vijana wa njia panda ambao waliunda vikundi vyao kama slogan inavyosema, vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Na leo ilikuwa ni ile process ya kuwezeshwa, na Agnes ametoa mitaji kwa vijana wasiopungua chini ya saba. Chini ya zaidi ya saba. Hivi mlikuwa wangapi? Si zaidi ya saba?
Zaidi ya saba.
Ni zaidi ya saba. Sasa wote wameweza kupokea pesa na kuweza kuendeleza biashara zao, na kuna ambao kupitia pesa hiyo wataenda kuanza na biashara, pengine walikuja labda walikuwa na wazo tu lakini walikuwa hawana pesa. Sasa leo wamewezeshwa na Agnes Kundi. Mimi nitazungumza na kila mmoja hapa na atazungumza pesa hii ambayo ameipokea kwanza, angefanya kazi kwa muda gani angeipata pesa hii, lakini anaonaje hii Agri-Connect Tanzania, anaizungumziaje, na pia anazungumza nini na Agnes Kundi, anamwambia nini? Maana ukizingatia ni binti wa Kitanzania na tumezoea vitu hivi vikifanywa mara nyingi na wanaume, si ndio jamani? Si wanaume mara nyingi ndio wanafanyaga mambo kama haya. Sasa mimi nataka tu mjitambulishe kwa majina yenu. Nitaanza na mmoja mmoja. Nafikiri nianze na dada. Ladies first. Habari yako dada?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Esther Hamidu Mkojera.
Esther, leo umeweza kuwezeshwa kama slogan ya Agri-Connect Tanzania inavyosema, vijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana, vijana kuwezeshwa. Leo umeweza kuwezeshwa. Esther, pesa ambayo umechukua leo ingekuchukua muda gani kuweza kupata pesa hiyo?
Labda miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio.
Na Esther anajishughulisha na biashara gani?
Najishughulisha na biashara, mimi ni mfanyabiashara wa mtumba, nguo za watoto.
Unauza nguo za watoto. Ulianza na shilingi ngapi biashara yako?
Nilianza na 10,000.
Soko la wapi hapo unafanyia?
Nachukua mzigo Maimoria, nabeba kwenye begi, natembea kwenye mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa. Pesa ambayo umeipata leo ni pesa ambayo itakuwezesha kuongeza nguo za watoto nyingi au na nguo za wakubwa kabisa?
Itanitosha kuongeza nguo za watoto nyingi na nguo za wakubwa kiasi.
Na nguo za wakubwa kiasi.
Ndio.
Miezi mitatu ndo ingekuchukua kupata pesa hiyo.
Ndio.
Sasa Esther, unajua wanawake kuna changamoto nyingi sana, uvae upendeze, nini hizo unazishindaje changamoto hizo?
Ninaweza kwa sababu nilipopokea pesa hii sio kwa ajili ya kusuka wala sio kwa ajili ya kuvaa. Ninajua ninachokitafuta. Kwa hiyo nitazunguka mtaa kwa mtaa, maana najua mtaji niliopewa. Ninamshukuru kwanza dada Agnes kwa kuliona hili kwa vijana, maana ni wachache sana wanaopata fursa hii. Maana mimi mwenyewe nilivyosikia nilizani labda ni utani au ni mzaha, lakini jambo hili ni kweli. Dada Agnes ameweza kutuwezesha kama ulivyozungumza, tumezoea kuwezeshwa labda na wazungu, watu kutoka nje, lakini leo tumepata Mtanzania mwenzetu ametuwezesha na ni mwanamke kama mimi. Tukiwezeshwa tunaweza, ila cha kufanya kupitia hii hela sio ya kwenda kunywa, sio ya kwenda kula kustarehe, hapana, ni ya kwenda kuendeleza. Maana mimi mwenyewe nina maono hii alionipa, nina maono nitairudisha na nitapata nyingine zaidi, maana nina maono niwe mfanyabiashara mkubwa, sio hapa tu nijulikane.
Safi sana, mimi nimependa bana, umezungumza vizuri sana. Sasa kwanza unamwambia nini kijana ambaye alikuwa anachukulia poa kama wewe, kama ulivyosema wewe kwamba mimi nilikuwa naona kama mbona ni uongo uongo, mpaka leo ndio umeamini. Unamwambiaje kijana ambaye yeye pia alikuwa haamini, ameweza kuamini leo?
Ninamwambia tu asiogope, ni kweli tunawezeshwa, asiogope, yawe tu mwaminifu. Na kikubwa zaidi nilichompenda dada Agnes kwa siku ya kwanza, alisema biashara yoyote au chochote unaanza kwenye akili kwanza. Pasipo kwenye akili hauwezi kufanya chochote, na pasipo kupenda hicho kitu hauwezi ukakifanya. Nilimshukuru maana alinitoa eneo moja kwenda eneo lingine. Vijana tusiogope, vijana ni jeshi kubwa, tutumike haswa sasa hivi. Wengine kama vijana wa mitaani wanasema maisha ni magumu, hali imekuwa mbaya. Hapana, mimi nakataa, siungani na huo msemo kwa sababu ukijishughulisha lazima utapata, lakini ukikaa chini au ukikaa nyumbani au ukasubiri kuajiriwa, unaweza ukafunga karanga ukauza mandazi. Maana mimi nilianza na mandazi, nikaja nikapata mtaji, nikaja kwenye nguo. Kwenye nguo pia sitaki kuishia hapa hapa kwenye kiwango hichi kichini. Natamani niwe sehemu ya juu. Nachotaka kusema vijana tusiogope, tunaweza.
Asante sana bana. Dada yeye anatamani kuja kuwa hata kama DJ Feti, Hussein Pambakali, Robi One Fashion. Kila laheri dada, mimi nakutakia kila laheri. Na dada huyu ni kwa kikundi cha Njia Panda. Huyu hapa ni wa Uomboni, brother hapa ni wa Uomboni. Nitazungumza naye na yeye na pesa ambayo amechukua leo ingemgharimu muda gani kuweza kupata pesa hiyo, lakini pia atazungumza kuhusiana na biashara ambayo anaifanya, lakini atazungumza na vijana wenzake ambao sasa hivi yeye anaperuzi Instagram, anaperuzi page za umbea umbea tu. Yeye akipata pesa labda unajua mambo ya changamoto za vijana ni nyingi. Mimi sitaki kuzungumza sana. Inakuwaje bro?
Safi brother.
Kutokea Uomboni.
Kutokea Uomboni.
Leo mmekuja Njia Panda leo.
Ndio.
Mmekutanishwa na Agnes. Kwanza unazungumziaje kitu hichi hapa Agnes ambacho amefanya? Amewakutanisha vijana wa Uomboni na Njia Panda. Mkakaa mkakutana kwa pamoja, mmezungumza. Wewe hujaona kama kuna kitu kizuri hapo ndani yake?
Kwanza mimi namshukuru sana Dada Agnes kwa kuwa na wazo la kuona kwamba kuna vijana ambao walikuwa wamepotea na kwa kujitahidi kuwasaidia ili kuwarudisha katika hali ya kiuchumi. Mimi namshukuru kwa sababu ametuwezesha kwa kutusaidia hela kwa ajili ya kuendelesha mitaji yetu.
Biashara gani ambayo ulikuwa unaifanya?
Mimi huwa nafanya biashara ya mimi ni kwanza ni mfugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo unafaa kufuga wale kuku. Wewe unawafuga wakishafikia sehemu na wauza, ambao unapata faida ya mayai pamoja na faida ya mbolea pamoja na kitoweo cha nyama.
Kitoweo cha nyama.
Ndio.
Leo pesa ambayo umechukua kwa Agnes Kundi ambaye Agri-Connect Tanzania imekupatia leo pesa. Hii pesa ungefanya kazi kwa muda gani ili uweze kuipata?
Mimi kutafuta hela ni kama miezi 4 hivi.
Miezi 4. Lakini kupitia Agri-Connect Tanzania leo sekunde umeipata.
Leo nimeipata. Kwanza nampongeza sana Agnes.
Utaifanyia nini? Unaenda kuongeza nini kwenye mtaji wako wa ufugaji wa kuku?
Kwanza nataka nikaboreshe kwanza mtaji wa kuku pamoja na mtaji wangu wa sungura, ufugaji wangu wa sungura.
Ah, brother unafuga na sungura?
Nafuga na sungura.
Hivi sungura analiwa?
Sungura analiwa kabisa na ni kitoweo kizuri.
Shingapi sungura mmoja?
Sungura mmoja inategemea, kuna sungura vitoto kwa shilingi 5,000 5,000, 6,000, sungura mkubwa wa kawaida shilingi 15,000.
Shilingi 15,000. Mpaka sasa hivi una sungura ngapi?
Sasa hivi na sungura wasiopungua 27.
Sungura 27. Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Mtaji kama wa shilingi 50,000.
50,000. Mpaka sasa hivi mtaji wako umefika kama kiasi gani?
Kwa kama mtaji wa shilingi 250,000.
Kwanza unazungumziaje hii Agri-Connect? Hii Agri-Connect ambayo inachukua vijana ambao wameshajiwezesha au wamewezeshana, sasa na yeye anawawezesha kwa pale ambako labda mkono ulikuwa haufiki lakini wanatamani kujikuna, sasa amewawezesha na muweze kujikuna na muweze biashara zenu ziende kukua zaidi. Unaizungumziaje Agri-Connect Tanzania?
Kwanza Agri-Connect mimi naona kama ni mpango wa Mungu kwa sababu wapo matajiri wengi ila kuamua kujitoa kusaidia vijana hawana. Lakini dada yetu Mtanzania mwenzetu ameona kuna vijana ambao wana hali ngumu kimaisha, ameamua kuwawezesha ili nao wawe wana hali nzuri ya kimaisha.
Kutokea Uomboni mpaka Njia Panda. Hivi unafikiri labda lini ungefika Njia Panda kama si Agri-Connect Tanzania?
Njia Panda huwa mnafikaga ila napita tu kwa ajili ya kwenda mjini, kwenda na kurudi kwa ajili ya kusalimia ndugu zangu huko mjini. Ila kwa Agri Connection ndio wametufanya tukakutana hapa Njia Panda kwa jambo hili muhimu kwa ajili ya kusaidia vijana.
Asante sana kwa time yako, mimi nakutakia kila laheri brother.
Sawa kaka.
Na huyu jamaa anatokea Uomboni, anakuambia yeye Njia Panda huwa alikuwa anapitaga tu akiwa anaenda mjini kusalimia ndugu zake, lakini leo amekutanishwa na Agri-Connect Tanzania, wamekutana na vijana wenzao, wamediscuss na amini wamebadilishana mawazo. Na niko hapa na brother. Brother huyu ni mfugaji wa kuku. Mimi namfahamu, nimesema ni mfugaji wa kuku maana nilishafika pale kwake nikaona vifaranga na akanivutia kweli yani. Akasema na mimi nitafuga kuku. Brother, kwa majina yako unaitwa nani? Mtu ambaye haja na kufahamu anatazama video hii.
Mimi naitwa David Moses Mfangavo, ni mwalimu.
Ni teacher?
Yes, mwalimu, nafundisha shule ya msingi.
Sawa. Sasa mimi nataka uzungumze teacher kuhusiana na Agri-Connect Tanzania. Unazungumziaje hii Agri-Connect Tanzania? Hususan kwenye swala la kukutanisha vijana, kwanza kuwaweka kwenye kikundi, vijana waweze kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Na leo process ambayo imefanyika hapa, Agnes amewawezesha vijana na nawe mwalimu mmoja wapo, na leo pia umeweza kuwezeshwa. Kwanza pesa ambayo umeichukua leo teacher, ingekuchukua muda gani kuweza kuipata?
Isingechukua muda sana, ila ni kwa hii ambayo nimepokea leo inaenda kuwa kuongeza pale nilipokuwepo, kwa sababu tayari ni kitu ambacho kinakuwa endelevu na malengo, yani itanisaidia saidia kidogo kufikisha malengo na nilipokuwa nahitaji kufika.
Tunaenda kuongeza vifaranga au na sisi tunafuga sungura?
Hapa ni vifaranga baba.
Hivi kifaranga mmoja anauza shilingi ngapi?
Kifaranga wa mwezi ni shilingi 5,000.
Shilingi 5,000.
5,000, kwa wana kadri siku zinavyozidi kwenda thamani yake inazidi kupanda.
Inazidi kupanda.
Kuku ina maana akija kufikisha labda miezi 3 ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ina maana kila mwezi tunaongeza thamani ya shilingi 5,000 kwa sababu anakula, unamtibu.
Unafikiri vijana wengine wanashindwa wapi? Unajua kumekuwa na tunaona wimbi la vijana wengi, ulevi kwanza, Kutumia madawa, tunaona hata kwenye television, kwenye habari kila siku, uwizi. Unafikiri nini tunashindwa? Na kama mtu ameweza kuanza mtaji wake kwa shilingi 100,000, au ni shilingi 100,000 tunaikosa, au tatizo ni nini?
Hatukosi 100,000, la shida ni tunasema aina marafiki au aina makundi ambayo tunakuwa nayo yanakuwa sio sahihi kwa wakati ule, na yale makundi mwisho wa siku yanakwenda kutuharibu badala ya kututengeneza. Kwa hiyo tukiwa na makundi sahihi, marafiki wazuri, basi naamini tutafika pazuri zaidi.
Sawa sawa, mimi nataka umzungumzie Agnes. Mimi najua hujamfahamu leo, na ndo mmoja mwanzilishi wa NGO ya Agri-Connect Tanzania. Nataka umzungumzie Agnes kwa wewe hapo unavyomuona, ni mwanamke wa aina gani, binti wa aina gani?
Agnes ni mpambanaji. Nimemfahamu Agnes, tumekutana nadhani mwaka jana wakati anaanza kulijenga ili wazo. Na akaniambia, Devi, nataka tufanye 1 2 3. Kauli yake ya mwisho asema sitaki kufeli. Sitaki kufeli. Naamini ni kweli hataki kufeli. Kwa hiyo atafika mbali sana. Atafika mbali sana.
Unazungumziaje kijana ambaye pengine alikuwa hapa njia panda lakini akawa anaona huyu dada mbona kama anatutania, huyu Agri-Connect Tanzania hawezi toa pesa. Tanzania kabisa atoe pesa. Unamwambiaje anatazama video hii sasa?
Vijana pia tusifikiri maisha ni rahisi. Maana wengi tunaamini kwamba ukifika mahali utapewa pesa tu. Onyesha kwanza wazo lako, alafu mtu ataonyesha, ataona, atapata moyo wa kukusupport. Kwa ndo Agnes jinsi alivyo.
Asante sana kwa time yako teacher.
Asante sana.
Bana, huyu hapo ni teacher lakini pia ni mfugaji wa kuku, anafuga kuku. Anakuambia kifaranga kinauzwa shilingi 5,000 hadi 6,000, lakini kila kinavyoendelea kukaa kinaendelea kupanda bei, kinaendelea kupanda bei. Sasa wewe unaachaje kuanza sasa hivi kufuga vifaranga? Tumeweza kuona pia brother na yeye ambaye yeye anafuga sungura. Bana, sungura mpaka 15,000 mzee. Lakini pia tumeweza kumuona binti ambaye dada ambaye ameanza biashara yake ya kuuza nguo za watoto na alianza kwa shilingi 10,000 na sasa hivi ameweza kuwezeshwa na Agnes, lakini ndoto zake ni kuja kuwa na maduka makubwa kama tunayoyaona hawa wanavalisha watu maarufu. Ndio pengine siku moja huyu dada akaja kumvalisha Agnes kwenye wimbo wake. Niko na brother hapa na yeye anatokea njia panda, wa watu wa Uomboni na njia panda leo wamekutanishwa. Huyu hapa yeye anatokea njia panda. Atazungumza biashara ambayo anaifanya ni biashara ya aina gani na mtaji ambao amepokea leo, angefanya kazi kwa muda gani angeweza kupata mtaji huo. Bila kupoteza muda, kwanza anajitambulisha kwa majina yake yote.
Kwa sasa hivi wanamtazama Festo Gustav Falikoko.
Falikoko.
Yes.
Bana Falikoko, wewe unajishughulisha na nini wewe?
Mimi mjasiriamali ambao nina vibanda vya chips hapo njia panda.
Hapa njia panda vile vibanda vya chips vya kwako?
Yes. Viko hapa kama viwili hivi. Niko hapa. Kuna stendi ya taxi na kituo kidogo cha polisi njia panda.
Mtaji wa shilingi ngapi? Mtu anatazama sasa hivi anataka kuona Falikoko alianza na mtaji huu na mimi nifungue hata huko Mwanza huko na afungue zake kibanda chake cha chips.
Mtaji ni pesa kidogo sana. Tunavyosema pesa kidogo sio lazima iwe 500,000, milioni, hapana. Nilianza tu na 60,000. Lakini mpaka sasa hivi hapa nimepokea pesa taslimu ni 300,000, lakini najua ni nyingi zaidi.
Hiyo 300,000 ambayo umepokea leo, hiyo 300,000 ungefanya kazi kwa muda gani ungeipata?
Kwa vile na vibanda viwili, ningefanya kazi ndani ya miezi miwili ningepata 300,000. Lakini sasa hivi nimepokea hapa ndani ya dakika 2 nimepokea 300,000.
Vibanda viwili angechukua ya huku na ya huku, angefanya kwa miezi miwili angepokea hiyo 300,000. Lakini leo dakika 2 kupitia Agri-Connect Tanzania ameweza kupokea shilingi 300,000. Hiyo 300,000 brother, tunaongeza nini kwenye vibanda vyetu vya chips vile pale nje?
Sasa mwanangu namshukuru sana Agnes yes. Maana ameniwezesha na mimi ninaweza. Kwa hiyo naenda kuongeza mtaji, kama tomato ulikuwa hamna au ilikuwepo, naenda kununua nyingine ili ikae pembeni. Mteja akitokea nini tomato imeisha, wala sipati shida, anafunguliwa tu anawekewa. Yes.
Kwenye kikundi chenu hapa njia panda kuna kijana ambaye alikuwa anaona kama ni utani utani tu bana, akamwambia bana brother hamna kitu. Mbongo kabisa kupe pesa.
I say kama jana tulikuwa na shuti moja hivi pale pale njia panda. Watu walikuwa wanashangaa sana yani. Walikuwa wanaona kwamba say unachukuliwa video unaenda kuuzwa nchi za nje. Lakini nikaambia usiolijua sana sana usiku wa giza. Yeah.
Sasa hivi wanaenda kupata somo sasa.
Yaani sasa hivi ndo watakuwa na uhakika. Labda sasa ndio labda naona kwamba ni maneno 300,000, labda sijui niwaonyeshe.
Iko wapi bwana? Brother, au unatudanganya bwana.
Ipo. Hii hapa.
Agnes.
Agnes. Hii hapa.
Agri-Connect Tanzania imekupatia pesa hii.
Hii hapa nilikuwa naye.
Yes, 300,000 hii hapa imefungwa mafungu matatu tofauti. Kwa hiyo kila fungu inakuwa laki.
Kwa 100,000, 100,000, 100,000, dakika 2 tu.
Dakika 2 sasa nimepata 300,000 sasa. Kama utani eh.
E bana, Agri-Connect Tanzania anasema vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Wewe 300,000 ambayo umepokea leo utaitumia kwenye baadaye, Mwenyezi Mungu akujalie ukawa mfanyabiashara mkubwa, pengine njia panda nzima ukawa na vibanda vya chipsi, hoteli, utaweza kuwezesha vijana wenzako.
Ah, sasa nashukuru sana na nataka nisifike hapa. Pia najitahidi sana niwe na ofisi kubwa ambayo niwe na vijana ambao niwe pia niwawezeshe. Sio kwamba nataka tu kibanda cha chips kimoja kiviwili, hapana. Nataka niwe na ofisi kubwa. Hata kama mabasi njia panda yanaingia na kura yanatoka.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukipata time sasa hivi ya kuzungumza na Agnes Linki, labda pengine atazama video hii au ukapata time ya kuzungumza naye, utamweleza nini?
Ase, Agnes sijui nitamueleza nini, lakini namshukuru sana. Yaani namshukuru sana Agnes.
Hebu zungumza na kijana ambaye anatazama sasa, zungumza naye kijana ambaye anatazama video hii, pengine labda alikuwa haamini, yeye anatokea labda Mwanza au anatokea hapa hapa Kilimanjaro, anatokea hapa hapa njia panda. Zungumza naye. Unamwambia nini kijana huyo?
Ase, kama kijana ni asioamini kama kweli anifuate mahali popote kabisa.
Utamuelewesha kuhusiana na Agri-Connect Tanzania.
Nitamuelewesha. Yes, nitamuelewesha kuhusiana na dada Agnes Connect Tanzania.
Sawa, kwa jina naitwa Wema Jumanne. Ni mimi ni mkulima wa kitunguu. Nimekuja kukutana na dada Agnes wa Agri-Connect. Nimepata mtaji, ameniwezesha mtaji kidogo. Ninashukuru kwa sababu ninaweza kwenda kununua mbolea na mahitaji mengine ya shambani. Kwa hivyo nitaweza kununua mbolea kupeleka shambani na kuweka kwenye kitunguu. Baada ya miezi 3 nitavuna kitunguu na faida itakuwa imeonekana.
Baada ya miezi 3.
Ndio.
Mtaji ambao umeupata leo, kwa muda gani ungeweza kufanya kazi kwa muda gani ili kuweza kuupata alafu uwekeze kwenye kilimo chako cha vitunguu?
Kwa kweli kwa muda ambao ningeweza kupata huu mtaji ambao nimepewa, ningeweza kutafuta ndani ya miezi 3.5 au miezi 4 tuseme, ili kuweza kupata hichi ambacho nilichokipata leo. Kwa hivyo nimeshukuru kwa sababu Agri-Connect imeweza kuniwezesha na nimeweza kupata kwa pamoja, ambapo nitaenda nitanunua mbolea na dawa ili kupeleka shambani.
Unawezaje kushinda changamoto? Unajua vijana wana mambo mengi sana. Tena ukizingatia wewe ni binti, bado ni msichana.
Na pia kwenye changamoto za ujana kuzishinda, nitaweza kuzishinda kwa sababu mimi mwenyewe ni black, sina ile habari ya kuambiwa vipodozi sijui nini. Na isitoshe changamoto za kilimo, ukishaingia kwenye kilimo lazima ukubaliane na matokeo, kwa sababu mambo mengi ya shambani yanahitaji kuwa kama hivi tulivyo. Kwa hivyo kwa kweli hizo changamoto nitazishinda.
Sawa sawa. Ukipata nafasi ya Agnes akipata time ya kutazama video hii hapa, unamwambia nini wewe kama msichana mwenzake? Unamweleza nini Agnes?
Mimi Agnes ninamueleza kwamba aendelee kutembea Tanzania nzima ili aweze kuokoa vijana ambao walioingia katika hii makunywa, kuvuta bangi, kunywa mapombe na mengine starehe ambazo sio na maana. Kwa hiyo atakapoendelea kuzunguka na kupita na kuwezesha vijana kama hivi, tukikutana vikundi na kujadili mambo mengi, ina maana itawaondoa hata wale vijana wanaokaa vijiweni, watapata matumaini ya kuwa pamoja na sisi na pia wataweza kupata vitu vya kufanya.
Labda kimfano wewe baadaye kilimo kikakutoa, ukawa na ukapata pesa, utaweza kuwezesha kwa vijana wenzako? Unaamini katika hivyo?
Nitaweza kwa sababu hata sasa hivi kuna ambao pia waliokuwa walikuja wakaniuliza, wachache, ni mmoja, lakini kutokana na vile alivyofanya, kwa sababu sasa hivi nina mahindi shambani pia ambayo yako karibu kuchoma. Yule naye ambaye alikuja akaniomba, kwa kweli nimemsaidia, naye ameweza kulima heka moja ya mahindi, naye kesho kutwa mwezi wa 12 anachoma mahindi.
Asante sana kwa time yako Wema.
Asante sana.
Bana, umemsikia Wema hapo anakuambia yeye ni black nini, afu mambo ya shambani hayahitajiki urembo yani. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unahitaji kulima na umeweza kumsikia mrembo mwenzako Wema, natural kabisa, hamna lipstick, hamna sijui kucha wala nini, anaingia shambani na mtaji ambao ameupata. Mtaji huu yeye anasema kama angefanya kazi kwa yeye mwenyewe angetumia miezi 3 kuweza kupata mtaji huu, lakini leo Agri-Connect Tanzania tukiwa pamoja na Agnes Kundi ameweza kupata mtaji huo na amekwambia anaupeleka shambani, japokuwa ameolewa na mume wake pia naye amekuwa akimsapoti. Na tunapiga story na kijana mwingine ambaye na yeye ameweza kuchukua mtaji leo hapa. Tumeshamaliza na Wema na time hapa ni time ya brother. Brother atazungumza na yeye.
Pesa ambayo ameichukua leo, muda gani ili kuweza kupata pesa hiyo na kuweza kufanya mambo yake, kuendeleza biashara yake. Mwanzo kabisa anatambulisha majina yake na yeye anajishughulisha na nini.
Mi kwa majina naitwa Peter Nzao, ni mfanyabiashara mdogo mdogo hivi.
Peter Nzao.
Yeah.
Unajishughulisha na biashara gani Peter?
Namiliki duka hivi na saluni moja hivi.
Duka na saluni.
Yeah.
Agri-Connect Tanzania leo najua umeondoka na mpunga mzee baba mzee.
Fresh yani.
Hiyo pesa ambayo umechukua leo kutoka kwenye Agri-Connect Tanzania ingekuchukua muda gani kuweza kupata pesa hiyo ili kuendeleza biashara yako ili kukua zaidi?
Kama ningepambana sana ingenichukua miezi miwili na nusu hivi mitatu kufika.
Miezi miwili na nusu au mitatu.
Ndio.
Ukipata time sasa wewe hapo na kwa hiyo pesa ambayo umeipata leo, kwanza utaenda kuongeza nini kwenye biashara yako?
Yani kwa kuwa sasa hivi nimelenga, unajua ni msimu wa sikukuu unakaribia.
Yeah.
Na watu wengi karibu na msimu wa sikukuu wanapenda starehe ile kubeng nini. Kwa hiyo nimelenga kuongeza yani vile vitu ambavyo watu wanapenda kwa misimu ya sikukuu katika biashara yangu ya dukani, ambao najua ni vinaenda haraka na pia vina faida yani inaonekana.
Sawa sawa. Basi mimi sitaki kukuchosha sana bana, maana usije ukasema huyu jamaa vipi mbona anazungumza sana, nataka niende nikahesabu pesa zangu ziko sawa. Ukipata time ya kumzungumzia Agnes, Agnes ni utamzungumziaje? Ni binti wa aina gani?
Yani naweza kusema kwamba ni jasiri, yani ni dada jasiri, yani katika madada wote mjini, yani madada wote yani warembo ambao ni majasiri, yani ni mmoja wapo, yani ndo kinara. Kwa hiyo nazungumzia kwamba ni dada ambaye amethubutu kutukutanisha vijana, kutuweka sawa, na pia amethubutu kutusaidia kama vijana ili siku moja tuweze kufikia katika ndoto zetu au malengo yetu tuliojiwekea katika maisha.
Wewe unaamini katika kitu ambacho anakifanya Agnes, baadaye biashara yako ambayo unaifanya ukaja kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania, labda kama kina Mo Dewji nini, ukasema mimi nakuja mtaani bana, vijana hebu ambao wanahitaji mtaji wao mimi nitawapatia, mfanye mambo yenu.
Sawa kabisa, yani kwa kuwa Mungu akinijalia nikafanikiwa, yani nitamwiga dada, nitakuwa mfano kwake pia, yani kile anachokifanya nami nitakiendeleza.
Vitu gani unaviepuka ili kuweza kufanya business zako ziweze kusimama na malengo yako yaweze kutimia yawe kweli?
Cha kwanza kabisa ni matumizi, yani kwa sababu kwenye maisha ya biashara una kipato kinachoingia huwa kinategemea na matumizi yanayotoka. Endapo matumizi ni makubwa, kipato kitakachoingia kitakuwa kidogo. Hivyo huwa najitahidi sana kubana matumizi na kuhakikisha kwamba hela yangu au kile ninachokipata nakitumia tu kwa ajili ya malengo niliyoweka na makusudi yangu.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kwenye biashara yako hiyo unayofanya?
Nakumbuka nilianza na shilingi 170,000 kipindi hicho ambapo nilifungua duka yani kwa mara ya kwanza. Nilianza na shilingi 170,000 na nakumbuka nauli ya siku hiyo kuja nyumbani kuleta vitu vya dukani ilikuwa shilingi 3,000. Yani mimi 1,000 ya kwenda 1,000 ya kurudi na mzigo 1,000.
Mpaka sasa hivi unaingiza kama shilingi ngapi hivi labda kwa wiki?
Kwa sasa hivi yani mauzo yangu kwa siku yanaweza nafika 120,000, 160,000 kutegemea na msimu, kwa sababu sasa hivi watu hawana hela, lakini mauzo naona yako vizuri, yani 120,000, 160,000, 200,000 kutegemea tu na siku.
Na ulianza na?
Nilianza na mtaji wa 160,000, lakini sasa hivi 170,000, lakini sasa hivi na mtaji kama milioni 3 hivi.
Bana, asante sana kwa time yako.
Asante asante.
170,000 na mtaji wake sasa hivi umefika milioni 3. Bana, si mchezo. Mimi sitaki kuzungumza sana. Nazungumza na kijana wa mwisho. Huyu jamaa bana ni mwalimu, lakini mimi niliweza kushuhudia ni mfugaji wa kuku. Akanivutia nikasema na mimi lazima nitafuga kuku. Atajitambulisha kwa majina yake na atazungumza biashara ya kuku ambayo anaifanya. Alianza na shilingi ngapi na pesa ambayo amechukua leo ingemchukua muda gani, time gani kuweza kuipata pesa hiyo. Bila kupoteza muda, brother, karibu.
Asante sana bro.
Ujitambulishe, labda unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Bryson Lawrence Mlai.
Bryson Lawrence Mlai.
Yes.
Teacher.
Mimi ni teacher.
Sasa teacher, mimi nataka tu uzungumze na Watanzania. Kitu gani ambacho unakifanya? Maana mimi nimetambulisha tu hapo kwamba jamaa anafanya kuku lakini pia ni mwalimu. Kutoka kwenye walimu mpaka kwenye kuku kulikuchukua, kwanza kitu gani kilikuvutia?
Cha kwanza kazi ya ualimu kwangu niliona kama vile ni ngumu, kwa sababu kwanza malipo yalikuwa ni kidogo, lakini pia unakuwa una nafasi ya kufanya mambo yako mengine, unakuta muda mwingi unapoteza kazini, alafu mshahara bado ni kidogo. Kwa hiyo sasa nikaamua kufanya ufugaji wa kuku kwa kuwa ni kitu ninachokipenda toka siku nyingi.
Sawa sawa. Kwani ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kwenye ufugaji wako wa kuku?
Nilianza na mtaji wa shilingi 200,000.
Shilingi 200,000. Mpaka sasa hivi labda kama unaenda kwenye umefika mtaji wa kiasi gani?
Kwa sasa hivi nakimbilia kama milioni 3 hivi.
Milioni 3. Na leo ni moja kati ya vijana ambao wamewezeshwa na Agri-Connect Tanzania. Pesa ambayo umeichukua leo ingekuchukua muda gani kuweza kuipata pesa hii?
Kulingana na mtaji wangu wa kuku nilionao mpaka sasa hivi, hii pesa ningeweza kuichukua kwa kuifanyia kazi labda kwa miezi 2 au mwezi mmoja na nusu. Lakini sasa hii fedha niloipata naamini kabisa itaniwezesha kufanya vizuri na kuendeleza biashara yangu ya kuku.
Kitu gani utaongeza? Maana kuna ufugaji wa kuku, kwa wafugaji unaweza kukuta mtu jamaa anafuga kuku lakini ana mashine ya kutotolesha, ana hivi na hivi. Wewe kitu gani unaongeza kwenye mtaji ambao umechukua leo?
Kwa sasa hivi kwa kuwa bei za vyakula vinapanda, bei vyakula vya kuku, naenda kuongeza vyakula vya kuku vya kutosha na dawa za kutosha naweka store. Kwa hiyo sasa hiyo fedha itakuwa imenisaidia kwa kiasi kikubwa, lakini pia baadaye natarajia nikisharudisha hii fedha kupitia Agri-Connect nitaongeza mtaji wangu na nitanunua mashine ya kuangulisha vifaranga mwenyewe pale nyumbani.
Ulianza na kuku wangapi?
Nilianza na kuku 60.
Mpaka sasa hivi unao wangapi?
Sasa hivi na kuku 400.
Unao kuku 400.
Yeah.
Shilingi 200,000 tu.
Na kuku 400 kupitia shilingi 200,000 wamezalishana mpaka wamekuwa wengi.
Da, haya bwana, mimi sitaki kukuchosha sana, najua umechukua mpunga wako sasa hivi nataka uende ukapange ratiba zako, mambo yakae sawa zaidi. Nataka tu uzungumze, Agnes ni binti wa aina gani kwa wewe ambavyo unaweza umemtazama kuanzia siku ya kwanza umemuona mpaka leo hii umeweza kuchukua fedha kupitia Agri-Connect Tanzania kupitia Agnes Linki. Ni binti wa aina gani Agnes?
Agnes naweza nikasema ni dada mmoja ambaye ni jasiri sana, ni dada mmoja ambaye Mungu amembariki kusaidia watu wengine. Huyu dada ni mfano mzuri katika jamii kwa kuwa anasaidia watu kufikia malengo yao, na pia ni dada ambaye anatia watu moyo kufanikiwa katika shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa huyu dada ni kwamba Mungu ambariki, Mungu amtie nguvu, aendelee kwenda maeneo mengine kuwezesha watu mbalimbali ili waweze kufanikiwa katika shughuli zao mbalimbali za ujasiriamali.
Sawa sawa. Mimi nataka tu kufahamu kutoka kwako. Unaamini katika ambacho anakifanya Agnes? Yaani siku moja na wewe unafanikiwa, unasaidia vijana wenzako?
Ya, Mungu akijalia baada ya muda, kwanza sasa hivi kwanza na kijana mmoja pale nyumbani ambaye tayari nimemwajiri, ananisaidia kufanya kazi kwa kuwa kuku wamekuwa wengi sasa. Ananisaidia kama hivi leo nipo kwenye kikao huku, nimemwacha pale ananiangalizia kuku, anafanya shughuli mbalimbali, lakini pia naamini kabisa Mungu akijalia na mimi nitawasaidia vijana wengine kama Agnes anavyosaidia vijana waweze kufanikiwa.
Tutegemee Bryson kumuona tena anashika chaki darasani?
Hapana, chaki sishiki tena. Kwa kuwa ufugaji huu wa kuku umebadilisha sana maisha yangu kwa kipindi cha muda mfupi kuliko kipindi kile nakula vumbi la chaki.
Zungumza na shika mic, zungumza na kijana wa Tanzania, pengine yuko Mwanza, pengine yuko hapa hapa Kilimanjaro, unamwambia nini kuhusiana na Agri-Connect Tanzania?
Mimi naweza nikasema popote pale Agri-Connect itakapofika hapa Tanzania, vijana naomba wahamasike waweze kufuatilia Agri-Connect. Agri-Connect ni mkombozi, Agri-Connect ni msaada kwa vijana. Agri-Connect nimeona hapa njia panda imesaidia vijana wengi Marangu na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo Agri-Connect popote pale itakapofika, naomba vijana waweze kufuatilia Agri-Connect na kusupport Agri-Connect ili waweze kukombolewa katika maisha yao.
Asante sana kwa time yako Bryson, mimi nakutakia kila laheri aise.
Asante.
Bana, kutokea wilaya ya Moshi, Agri-Connect Tanzania leo imeweza kutoa mitaji kwa vijana. Mimi naitwa kaka mkubwa Saidi Mbegu. Hapa ni Kilimanjaro, na pengine labda wewe uko Mwanza, pengine uko zako Tabora, unatamani Agri-Connect iweze kufikia. Angalia hapo, unaweza kuifollow Agri-Connect Tanzania YouTube, lakini pia unaweza kuwa karibu na Agnes Kundi kupitia Facebook, lakini pia pale Instagram Kundi Agnes 63, lakini pia unaweza kwenda kutazama kazi zake. Huyu dada ni mwimbaji bana, unaweza kutazama kazi zake kupitia YouTube channel yake ambayo inatumika kwa jina la Agnes Linki. Mimi naitwa Saidi Mbegu, usisahau kusubscribe. Asante sana Jailan Kilonzo behind the camera.